Bwana Omolo, nasikia umekosana na mke wako Bi Chepkorir, eh?
Yes sir. Eh, bwana.
Shida ilitokea wapi?
Umejua huyu msichana,
Mhm.
mimi waga nilikuwa naendesha pikipiki na niko na macustomers wengi.
Ehe. Mm.
Sasa mimi nikirudi kwa nyumba
Mm.
anandanganya tunalala, ikifika saa 6 saa 7 anaamuka anasorora simu yangu, anasorora, unakuta anatumia watu message, we ni nani?
Mm.
Hata akipata tumechat na mtu yeye anachat ni kama mimi, na nikaambia hao ni customers wangu, hawaelewi.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Nikamwambia umejua saa hii miaka yako na miaka yangu, hata nikifanya hii pia si mbaya sana, 'cause saa hii tuliona yeye, mimi nilikuwa 20 23 na yeye alikuwa na 30, na saa hii tumeishi almost 4 years.
Uh-huh. Mm. Oh, amekushinda kwa umri. Ana miaka sasa hivi ana miaka ngapi? Mingapi?
Saa hii ako na almost 34 35
34, 35. Na wewe?
na mi niko na 27 saa hii.
27. Oh, kwa hivyo amekushinda kwa umri.
Yes.
A difference ya 7 years.
Yeah.
Uh-huh.
So juzi nilienda shule hapa Kisii,
Mm. Mhm.
hapa plant, nafanya plant operator, and then kazini yake naye ananitumia SMS kuwa ati wewe uduchungana na huyo msichana au msichana Chepkorir ametoa mimba mingi akiwanga huku kwao.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nikashindwa, labda inaweza kuwa ukweli, 'cause hata juzi alikuwa na mimba yangu akaenda nao kwao, ananipigia simu ati oh, hiyo mimba imetoka.
Mm. Aya.
Sasa nashindwa kutoka ni kutoka aina gani ya kila saa. So hapo mimi naye tu sahii tuko naye na watoto moja, mtoto moja.
Uh-huh. Mm.
So nilikuwa nataka tu kama anaweza kuyo, hata akirudi sahii ako kwao, hata akirudi kama anaweza kurudi na usalama, tuishi na usalama, ama ako na ile ni yenye hata nikilala bado nachungulia simu yangu.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio nataka munisaidie na yeye tusikizane vizuri, cause ndoa tunataka tutengeneze ndoa yetu kuwe mzuri.
Mhm. Okay.
Yeah.
Haya basi, umesema mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
4 years.
4 years, eh?
Yes.
Na mna mtoto mmoja, eh?
Tuko na mtoto mmoja.
Okay. Haya. Shikilia hapo kidogo, tunapigia Bi Chepkorir tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Okay.
Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo kidogo. Tumpigie. Umesikia masaibu ya huyo jamaa. Anasema naomba Chepkorir, ikiwa unatusikiza tafadhali, washa simu yako ili tuongee tafadhali, eh?
Maji.
Washa simu yako tuongee. Usiogope, ni patanisho, patanisho ni mazungumzo tu.
Please enter your complete PIN number.
Na ikiwa huyu jamaa tu ametudanganya pia unatuambia, na tunaona vile tunasaidia. Usiogope kuzungumza kwa sababu unajua wakati fulani labda
The person you have called is not available.
unapata yule ambaye tunapatanisha anatuambia habari ambazo si za kweli. Kwa hivyo ndio maana tunapigia huyo mwingine ili aweze kutupasha habari kamili. Inaonekana kwa Chepkorir kama amezima simu. Bwana Omolo, huyu mke wako ni kama amezima simu.
Yeah. Na hiyo namba ingine nilituma mbili.
Ah, nimepata tu moja.
Moja.
Ulituma namba moja. Uko na namba nyingine? Okay, naomba nikate simu yako.
Ndio hii sinaweza soma.
Ah, hapana, hapana.
Usitaje namba ya mtu hewani. Kwa hivyo kuna mtu anakupigia simu sasa hivi, mtayarishaji wa kipindi anakupigia simu ili upeane hiyo namba nyingine, alafu tuone vile tunakusaidia.
Oh.
Tutakupigia tena, eh? Kwa hivyo nakata simu yako, kuna mtu anakupigia simu, achukue hiyo namba alafu tunakupigia tena, eh?
Haya, sawa sawa. Okay, sawa.
Okay. Kwa hivyo mtayarishaji wa kipindi naomba upigie Bwana Omolo. Lang'at leo hayuko, kwa hivyo tuko na mwanadada ambaye anajulikana kama nani, Bwana Ghost Mulee, Edna.
Edna.
Kwa hivyo Edna naomba pigia huyo msikilizaji Bwana Omolo